Timu imejiandaa vizuri. Kujiandaa kwa timu ni jambo moja, lakini pia kuiandaa mazingira ya kupata ushindi ni jambo la pili. Hawa Morocco tunaotazama kimakaratasi wametushinda madaraja makubwa sana kwenye mpira. Wametushinda mbali sana. Ndio Morocco hii hii ambayo imefika nusu fainali ya michuano ya kombe la dunia, si ndio? Ndio historia ya kwanza kwa taifa la Morocco, kwa nchi ya Afrika, nchi za Afrika kufika nusu fainali ya World Cup.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni historia ambayo wameitengeneza. Lakini sio Morocco hii ambayo ipo, ni Morocco ambayo ilikuwa imejumuishwa na watu wengi zaidi ambao wapo. Kwa walipambana na kupata hizo matokeo ambazo wamezipata na hatimaye wamekuwa na wakati mzuri sana. Sasa ni jambo zuri kwa wakati huu Morocco akipata nafasi ya kukutana na Stars. Na ukiangalia kile kikosi cha Morocco cha muda wote ni kile kikosi ambacho mara nyingi ni kikosi ambacho kimejumuisha wachezaji wengi sana kutoka nje ya mipaka ya Morocco, wanake wanacheza nje ya mipaka ya Afrika.
Ndiyo.
Hawa ndo wengi ambao wameunda kikosi cha timu ya taifa Morocco na wamekuwa na kiwango bora. Lakini ukiacha kikosi hiki ambacho kimekuwa kina wakati mzuri, wachezaji wengi ni wa ndani ambao wanatoka Berkane, Wydad, wanatokea Raja Casablanca, ndio hao wanacheza katika michuano hii, wana experience kubwa. Lakini kwenye in term of performance kwa msimu huu kwenye michuano hii ya CHAN, Morocco na Stars huwezi kuzicompare. Stars tumekuwa na performance kubwa sana kuliko Morocco, lakini Morocco watushinda sisi, wao wana score sana kwenye mechi ambazo wamecheza.
Ina maana wao ni wazuri sana katika eneo la kufunga.
Yes, yani ni timu nzuri sana kwenye kuscore. Wamefunga magoli mengi sana kwenye michuano hii kuliko Tanzania. Kuna mechi wameshinda bao 3-1, kuna mechi wameshinda bao 3-1, kuna mechi wameshinda bao 2, wakapoteza mechi dhidi ya Kenya kwa goli 1-0. Hata idadi yao kupoteza ni goli 1. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia inaweza sana kuscore kuliko sisi. Sisi mechi yetu ya ushindi mwingi ni I think ni goli 2, si ndio? Ndo matokeo makubwa, tujashinda goli 3.
Ndiyo.
Na ukiangalia hata Morocco imekwambia kwamba tuna matatizo kwenye eneo la kuscore. Tunahitaji kuscore mbele ya Morocco ili tuweze kupata timu ambayo inaweza kushindana na hawa Morocco. Tunaweza kuwa na performance nzuri ndani ya kiwanja lakini tukakosa nafasi nyingi. Kwa mfano mechi iliyopita dhidi ya Afrika ya Kati, mechi imeisha kwa sare bila kufungana. Ukiacha lile bao la Ibrahim Hamada Hirika ambaye alifunga na likakataliwa kwa sababu alikuwa offside. Hakuna goli jingine ambalo lilitengenezwa kaliona hili ni bao ambalo linasetiwa kwa timu kupata matokeo. Maana eneo letu la ushambuliaji juu linapaswa kuwa active muda wote ili kuweza kupata matokeo na kushindana na Morocco. Otherwise tunaweza kupata wakati mgumu sana kukabiliana nao.
Mbali na kuboresha katika eneo hilo la ushambuliaji, pengine kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, sehemu gani nyingine hasa ya kuboresha zaidi?
No, sina mashaka sana kwenye eneo lingine kwa sababu fullback ya kushoto yuko Zimbwe. Ameimarika sana, experience yake ni kubwa, timu ya taifa ya Simba Sports imempa experience kubwa. Shomari Kapombe fullback ya kulia, experience yake kubwa, timu ya taifa Simba Sports amecheza robo finali nyingi sana mpaka finali amecheza kombe la shirikisho. Kwa hao wote wana experience. Dickson Job, Bacca, wale wote wamecheza michezo mikubwa ya Afrika. Ukimwacha mlinda mlango tu Yakubu Suleimani ambaye hii ni kama ndo anaianza kari yake ya soka kwenye milevu ya kimataifa. Alijumuisha timu ya taifa ya jumla ile wakati Manula bado ana injury na kutokupata fitness game.
Ndiyo.
Aliitwa Yakubu, alienda Morocco pia kwenye goli 2 na yeye alikuwepo kwenye kikosi kile tulizopoteza. Experience yake sio kubwa sana lakini safu yake ya ulinzi, wale mabeki wanne Dickson Job, Ibrahim Bacca wao wamecheza fainali ya kombe la shirikisho. Zimbwe, Shomari Kapombe wamecheza fainali ya kombe la shirikisho. Experience ni kubwa. Mpaka ufike fainali umepita na vigogo wengi sana hapa katikati. Kwa experience ni kubwa. Yusuf Kagoma ni msimu wake wa kwanza na Simba Sports msimu uliopita, lakini amefanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Mudathir Yahya basi amecheza fainali ya kombe la shirikisho akiwa na Yanga. Faisal Salum amecheza fainali akiwa na Young Africa kombe la kwenye shirikisho.
Ndiyo.
Umeona hiyo ni experience ambayo wachezaji wetu uko nao. Labda Iddi Nado kushoto, Mzize amecheza, si ndio? Amecheza kwenye kiwango bora sana kwenye michezo hiyo. Labda nani mwingine? Labda wakina Hamada Irika, si ndio? Wakina Abdul Suleiman Sopu ndo ambao hawajapata fitness kubwa kwenye michezo ya kimataifa, lakini in game of performance Stars sina mashaka na experience.
Una mashaka?
Sina mashaka kwenye experience, sina mashaka kwenye performance, lakini changamoto yangu pale juu, namba za kuscore ni ndogo sana kuliko timu nyingine. Na ili ucheze na Morocco lazima ukipata nafasi mbili uitumie. Yaani ukipata nafasi mbili utumie moja, lakini sio unapata nafasi nne. Huwezi kupata nafasi nne kwa timu kama Morocco, akupa nafasi hizo moja unaenda unarudi ya pili unakosa tu, lakini wale wakienda mara moja mara mbili wanakuadhibu.
Na pengine ukiitazama squad ya Taifa Stars, pengine ni yupi hasa ungetamani awe katika eneo la kushambulia katika mchezo wa Morocco?
Mzize kwenye mechi iliyopita dhidi ya Afrika ya Kati mwalimu alimpumzisha, hakucheza kabisa na alikuwa jukwani. Ni kwa sababu alikuwa anaamini kwamba ana game ngumu dhidi ya Morocco au Kenya kama angekuja yote kwenye michezo hii ya robo finali. Ndio maana alimpumzisha Clement Mzize, na sio peke yake, hata Idi Nado aliingia kipindi cha pili na wengine ambao mwalimu anawatumia kama first 11 kwenye kikosi chake aliwapumzisha. Na kwa kikosi chetu cha Stars mpaka sasa top scorer kwenye timu ni Clement Mzize ambaye ana goli mbili. Ukimwacha Zimbwe mwenye goli moja, Shomari mwenye goli moja, Sopu mwenye goli moja, wengine wote wanamwangalia Mzize kama top striker. Kwa hiyo Mzize tunategemea leo mwalimu akiendelea kumuandaa, lakini pia kesho aweze kutumika kwa mara nyingine, kwa sababu mechi hii alipumzishwa ili kutengeneza energy katika mchezo huo wa robo finali dhidi ya Morocco.
Na pengine labda tutarajie mabadiliko yoyote ya kikosi kwenye mchezo wa kesho tofauti na michezo iliyopita?
Kikosi kilichoanza dhidi ya Burkina Faso, kikaja dhidi ya Madagascar, kikaja dhidi ya Mauritania, sitaona changes kwenye kikosi kile. Ni kile kile ambacho kimekuwa kinampa matokeo. Nategemea kuona kile kile ambacho kimechezwa. In case kama mwalimu atabadilisha labda upande wa Sopu, amtafute labda mtu mwingine ile eneo lile, kwa sababu Sopu anapenda sana kucheza kama namba 9, lakini kuna muda mwingine Sopu ni mzuri akiwa anatokea pembeni kwa sababu anaweza kukaba, anakupa energy ya kukaba. Lakini kikosi cha kesho natamani kumuona Nasoro Saadun akianza kama namba 9, afu ile energy ya Mzize tumuone akitokea pembeni, wakati Nado naye akitokea pembeni. Tunaweza kupata timu yenye kasi sana eneo hili, kwa sababu Mzize magoli ambayo wameyafunga of course ni ndani ya box, lakini kuna namna ambavyo alitengeneza penalti ya kwanza kabisa kwenye mchezo dhidi ya Burkina Faso ilitokea ametokea pembeni, tukapata ubora wake, kasi yake, nguvu alizonazo, uwezo wa kukimbia kwenye maeneo mengi ya uwanja, tunaweza tukafaidika na hiyo. Lakini kama kuna changes basi nategemea kuona namba 9 acheze Nasoro Saadun, namba 10 acheze Faisal Salum, namba 11 acheze Clement Mzize, namba 7 atoke Idi Nado. Hawa watu wote wana kasi pembeni. Namba 10 Faisal ni mbunifu, lakini pia anaweza kupiga. Nasoro Saadun ni mzuri kwenye kugongana na mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo inaweza kuwa na wakati mzuri kuanzia wakati huo.
Kuanzia wakati huo.